Amen.
Amen.
Sawa sawa. Unaambia Mungu, hii nitayashinda katika jina la Yesu. Kama Mungu ni wewe, najua nitayatoa. Kama ni shetani ataondoka na Mungu abaki akiwa Mungu, Mungu abaki akiwa Mungu.
Mo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona umetafuta kazi lakini hauioni, usiulize Mungu maswali mengi. Jua ya kwamba kazi yako iko njiani. Sema amen. Kazi yako iko njiani. Unaambia Mungu, ni leo tu nakula hii shida, lakini kesho hakuna aijuae, ila tu ni Mwenyezi Mungu, ni Mwenyezi Mungu. Na anakuja na anatengeneza siku yako. Sema amen. Wacha tusome hiyo, tumesikizana hivyo hapo 234. Yesu akuponya akaondoka, ondoka, ujitandikie, mara akaondoka. Na watu wote waliokaa Lida na Sharon wakamuona, wakamgeukia Mungu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo mtu huyu aliyekuwa amefungwa miaka 8, alikuwa amefungwa ndio Mungu na injili ya Mungu iweze kutangazwa katika mji wote wa Lida. Sema amen. Ndio nimekwambia ya kwamba mashida ingine inakujaka ndio watu wajue ya kwamba kuna Mungu anajua kuyaondoa. Sema amen. Yaani wanaanza kumkiri Mungu kuliko vile walivyokuwa wanamjua, wanamkiri zaidi. Kwa kuwa Petro aliweza kumwambia Aenea, ondoka. Sema amen. Alimwambia ondoka, hii kifungo sio yako. Na wewe nimekuambia leo na dhuhuri ya siku ya leo, ondoka katika hiyo shida imekuwa imekufinyilia. Ondoka katika hiyo jambo unasikia ya kwamba limekuwa likikunyima amani, toka ndani yake. Sema amen. Sio wakati wa kukaa ukisema sina pesa, sina pesa. Wimbo ni hiyo. Saa hiyo unamtukuza shetani, ati vile niko na umaskini, vile niko na ugonjwa. Unakuta mtu anaanza kusema huu ugonjwa wangu wa mifupa, huu ugonjwa wangu wa miguu. Ni nani alikuambia huu ugonjwa ni wako? Huu ugonjwa sio wako. Amen. Unakutanga mama anaamka asubuhi anasema ugonjwa wangu wa kifua, lakini nakuambia huo ugonjwa sio wako, lakini kuna yeye aliyeweza kuleta huo ugonjwa, lakini ugonjwa wake auchukue aende naye, lakini wewe utaondoka na uweze kutembea. Utaondoka katika hiyo kitanda uliyokuwa umelashwa ndani yake. Sema amen. Kuna kitanda ulikuwa umechukuliwa, ukapandishwa, ukawekwa ndani yake, ukalalishwa kwa mattress iliyokuwa nzuri, na ukawa umefunikwa na blanketi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo blanketi ya mashida uliyokuwa umefunikwa nayo, katika jina la Yesu imeweza kuondoka juu yako. Imeweza na hiyo mattress imeweza kukujwa na Mungu, imeweza kuondoka juu ya maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watu wote waliokaa katika Lida na Sharon wakamuona, wakimuona ule mamo, yani vile walivyokuwa wakimjua. Sema amen. Wakaanza kumtukuza Mungu. Kwa hivyo kuna watu mlikuwa mmekaa na wao, kuna vile walivyokuwa wanakujua, lakini leo wacha Mungu akiingia ndani yako wajue ya kwamba kuna jambo ambalo Mungu ametenda ndani yako. Wajue ya kwamba maisha yako Mungu ameweza kuibadilisha. Wajue ya kwamba Mungu amekutoa katika hiyo kiwango, amekupeleka katika kiwango kingine. Walikuwa wanakufahamu mtu wa madeni, mtu wa kukopa, mtu maskini, lakini leo watajua mtu ambaye ni mtu tajiri. Sema amen. Haijalishi ni njia gani ambayo Mungu atakayeweza ya kwamba na kutumia. Sema amen. Akija kwako. Amen. Gũtiramakania njĩra ĩrĩa Ngai ekũgera Agĩũka kũrĩ we, akija kubadilisha maisha yako, akija kubadilisha nyumba yako, akija kubadilisha watoto wako. Amen. Akija kubadilisha anga ya mahali unapokaa. Sema amen. Kwa sababu Mungu ni muweza katika kutenda, na Mungu wetu anatendanga mambo makubwa. Sema amen. Watu wote wakamgeukia Mungu. Wale wasiokuwa wanaamini Mungu anatenda wakaanza kusema, na hakika kupitia huyu Mungu ametenda. Sema amen. Kwa hivyo kuna jambo Mungu anaweza akatenda juu yako. Mahali unapokaa, ploti unayokaa, waanza kusema na kweli Mungu kuna jambo ametendea huyu mama. Amen. Waliokuwa wanakudhihaki, waliokuwa wanakupiga, waanza kusema hakika kuna jambo Mungu ametenda ndani ya huyu. Sema amen. Tunataka watu ambao watakaotuma kijiji kizima kiweze kubadilika, kiweze kugeuka, kianze kumtumikia Mungu. Wengi wako huku wanatembea ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanasema hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu tu atende jambo moja, amgeukie, wote wakuje na waokoke, waseme tutakaa katika nyumba ya Mungu, tutakaa katika mlima wa utukufu wa Mungu. Sema amen. Wacha pia na mzee wako ashuhudie Mungu aliye ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha watoto wako wakufuate, waseme ya kwamba ndani ya mama yangu kuna kitu Mungu ametenda. Sio vile tulivyokuwa pale mwanzo, lakini kuna kitu ambacho Mungu amefanya. Sema amen. Familia yako yote inaanza kumtafuta huyu Mungu katika mahali hapa. Wote wanaanza kukuuliza, unaendanga kanisa wapi? Unaambia ninaendanga
Mountain Glory. Mountain Glory.
Mountain Glory. Sema amen. Wakija hapa wanakuta utukufu wa Mungu. Amen. Wale wa mama mnaendaga na wao chama, wanaweza kuuliza, mama fulani unaendaga kanisa wapi? Unawaelezea hapa. Mnakuja mnaabudu pamoja, mnakuja mnasifu pamoja. Wanaona matendo ya Mungu anayetenda katika mlima huu. Sema amen. Sema amen. Hakika mmepewa bishop mzuri, mmepewa reverend mzuri. Sema amen. Bora kutii vile wanavyowaambia, na hakika mkitii kwamba mambo na njia zenu zitakuwa zimekamilika mbele za Mungu. Sema amen. Hilo jambo unasikia ya kwamba linatatiza moyo wako, hakika halitakusumbua tena katika jina la Yesu. Sema amen. Nataka tukaweze kusimama ili kwamba tukaweza kuomba kwa neno hilo, na Mungu wetu atatubariki, Mungu wetu atatutenda mema. Tusimame kwa miguu yetu tu kama umebarikiwa na hilo neno la siku ya leo. Amen. Nataka tuinue mikono yako juu, inue tu mikono yako.